Inawezekana wako wahitimu wengine hawana furaha kabisa. Kwa nini? Wana maswali kichwani, wanajiuliza. Maswali mengine wanayojiuliza yanawapa hofu, yanawapa wasiwasi, yanawapa mkanganyiko wa hisia juu ya kesho yao. Wanajiuliza maswali mengi, na mimi kama mtu niliyepita kwenye mchakato huu, maswali kama haya ni kawaida kwao. Je, ni kitu gani kinafuata baada ya kuhitimu masomo haya? Wahitimu hao wanajiuliza. Wanajiuliza, je, ni shughuli gani halali ya kufanya baada ya kuhitimu masomo haya? Wanajiuliza swali kama hilo. Je, baada ya kuhitimu, uelekeo upi sahihi kwa ajili ya kupambana na maisha haya? Yawezekana wanasikia sauti zikiwaambia mtaani kugumu, na wengine wanawaambia bila shaka njoni mtaani, hali si nzuri. Haya ni baadhi tu ya maswali miongoni mwa mengi ambayo vijana huwa wanajiuliza baada ya kuhitimu masomo yao. Maswali kama haya, ndugu wahitimu, mnayojiuliza leo, walijiuliza wengi huko nyuma, watajiuliza na wengine baada yenu, hasa wale ambao watafanya mahafali kama haya mwakani. Mtambue kuwa katika mashindano ya mbio, yani riadha, huchorwa vistari kwa kila mkimbiaji mbele yake. Vistari hivyo huitwa leni. Kila mkimbiaji hukimbia kwenye leni yake ili kuupata ushindi. Bahati mbaya sana ni pale ambapo mkimbiaji mmoja huiacha leni yake na kuangalia leni ya mwenzake, kisha na kumwona mwenzie anakimbia sana ama anakimbia polepole. Matokeo yake hawezi kumaliza mbio. Mwimbaji wa Kimarekani Miley Cyrus aliwahi kuimba akasema, I influence myself because I always try to be different and staying on my own lane. Kwa maneno mengine, wakati wote jihamasishe mwenyewe. Kila wakati jaribu kuwa wa tofauti. Kaa kwenye mstari wako. Ndoto yako si ndoto ya mwenzako. Ishikilie ndoto yako. Usigeuke kushoto wala kulia kuangalia ndoto ya mwenzio, kwa sababu kila mtu ana ndoto yake ya kuishi. Ukifanya hivyo utakosea na matokeo yake utakuwa mtu wa kulalamika. Zig Ziglar aliwahi kusema kuwa you don't have to be great to start, but you have to start to be great. Hivyo nawasihi katika kujibu maswali mnayojiuliza, iwekeni hofu nyuma, angalieni mbele kwa jicho chanya, kuwa na mwelekeo sahihi baada ya kuhitimu masomo yenu. Hatuna budi kutumia weledi, busara, hekima na utu, ubuntu. You have to be your brother's keeper. Pamoja na kutumia taaluma mliyoipata hapa chuoni kwa kipindi chote cha kipindi hiki mlichokuwa hapa. Maamuzi sahihi ndiyo nguzo ya mafanikio kwenu. Usiige kila kitu kwa mwenzako. Ni vizuri kuiga yaliyo mema, lakini si kila kitu chafaa kuigwa. Tumieni uzoefu wa wakubwa waliowatangulia. Mtakapofika mahali pa kazi mlioko kazini, ama wale ambao hamjaajiriwa, wakati wote muamini kuwa vyeti mlivyopewa peke yake haviwatoshi kuwapeni maarifa. Bado mna kazi kubwa ya kujifunza kukabiliana na changamoto zilizoko duniani.